Migori. Tunataka tukubaliane na watu wa Migori. Tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge hapa Sori. Wawinjore, tunaelewana? Ndio sababu tumejenga barabara kutoka Riosiri mpaka kule Rongo. Nilikuja nikaanzisha barabara kutoka hapa Masara kwenda kule Suna kwenda mpaka Kehancha. Mimi nafurahi leo kwa sababu tumeanza kujenga barabara kutoka Masara ambayo itakuja mpaka hapa Sori. Sawa sawa. Vile vile tulikubaliana ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima watu wa Migori. Tulianza 2013, watu walikuwa ni stima 2013 walikuwa watu 13,000, lakini leo tumefikisha watu 105,000. Tumeweka stima kwa watu wa hapa Migori County. Na kwa sababu haijafika kwa nyumba ya kila mtu, hiyo program ya electrification bado inaendelea mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Tunaelewana watu wa Sori? Tunaelewana? Vile vile tulikubaliana ya kwamba wakati tunajenga colleges ya teknolojia, just hold on, just hold on, just hold on gentlemen. Mosmos, Omera, Mosmos. Sawa sawa. Wakati tulikubaliana 2013 tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Migori, lakini leo tumejenga colleges zingine tano mpya hapa Migori County. Tumejenga hapa Suna East, tumejenga Kuria mbili, tumejenga Awendo, na mimi nataka niwahakikishie mwaka ujao tutajenga college ya technology hapa Nyatike, hapa Nyatike hii yenu. Tayari mimi nataka niwaombe hivi, nataka mumuulize mjumbe wenu atutafutie ardhi. Serikali tutaweka milioni 100 ya kujenga Technical Training College ya vijana wa Nyatike. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu? Mimi pia nimekuja hapa. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Sijui huku Nyatike na Sori mnapanga namna gani? Inapangwa namna hiyo? Inapangwa mapema mapema. Si mnajua tutaunda serikali mwaka ujao ingine? Mimi nimewakujia watu wa Sori. Hiyo serikali tunaunda mwaka ujao, mimi nataka watu wa Sori wakuwe katikati ya hiyo serikali ya mwaka ujao. Mnakubaliana na mimi? Na mimi nasema hivi, nataka mnisikize kwa makini. Mimi nasema hivi, kabla hatujabadilisha katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, kwanza wangoje tubadilishe uchumi ili hawa vijana wetu hawa wapate ajira kwanza. Mnanielewa? Mi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na tukasema priority number one, agenda nambari ya kwanza, kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba, lazima tubadilishe uchumi na tuweke pesa ya serikali katika mipango na miradi itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Wawinjore, tunaelewana? Na mimi nasema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya hiyo Big Four, haiwezekani ati kila wakati Tunasema tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya huyu kiongozi, tuongeze vyeo ya wale viongozi. Hawa vijana hawa ni Wakenya pia. Tunaelewana? And if there is a priority, it cannot be positions for leaders. It must be jobs for these ordinary young people. Watu wamesoma, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Hawa ndio ajenda yetu ya kwanza, wapate ajira ndio tuweze kwenda mbele pamoja. Watu wa Sori, tunakubaliana? Tunakubaliana? Ajenda ya pili ni sisi kukubaliana ya kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, kabla hatujapanga mambo ya katiba na mambo ingine, kwanza tupatie hawa pesa wainue biashara yao. Na ndio mimi ninasema mwaka ujao tutaweka bilioni 50 katika hazina ya biashara ya watu wadogo, ili hawa mama mboga, bodaboda tuwawekee pesa ya serikali katika sako yao waweze kuinua biashara yao. Watu wa Sori, mimi nauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono wale wa kubadilisha uchumi. Sawa sawa. Mimi nauliza nyinyi, tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hawa kwa hawa vijana hawa ambao hawana kazi, tuwashughulikie kwanza, alafu wafanyabiashara wadogo tuwapatie pesa ya kuinua biashara yao. Mnasema tuanze hapa chini, hapa hapa kwa bottom. Mnasema tuanze hapa bottom, alafu tupande juu, tuende up. Mnasema bottom alafu up, yaani mnasema bottom up, mnasema bottom up. Wapi watu ya bottom up hapa nione? Asante sana. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Mimi nawaulizeni watu wa Sori kwa heshima. Hakuna haja ya kugombana. Sawa sawa. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja ya ugomvi. Kila kiongozi akuje auze sera yake. Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Si mtaamua? Iko haja ya kupigana? Iko haja ya vita? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Kila kiongozi akuje aseme mambo yake, nyinyi ndio mtaamua nani anatosha, nani hatoshi. Tuko pamoja? Si mnasikia kuna wengine wanakaa Nairobi kwa hoteli ati wanafanya interview, wanafanyia wale wanataka uongozi interview. Mimi nataka niwaulize watu wa Sori, kuna watu mmetuma Nairobi waende wafanyie wengine interview? Ni wale wako Nairobi wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si kama mtu anataka kufanya interview akuja hapa Sori aongee na nyinyi, si nyinyi ndio mtaamua? Ndio mimi nimekuja hapa Sori mnifanyie interview. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Bas. Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Mimi nimefika hapa. Mimi najua kuna watu mahasla wa hapa Sori. Sawa? Najua kuna watu wa bodaboda hapa. Najua kuna kina mama wa kufanya biashara ndogo ndogo ya hapa Sori. Si ni kweli? Ni namna hiyo? Na mimi nimebeba kitu kidogo yao. Mimi ni mtu nimejipanga panga. Na unajua mimi si mtu ya kitendawili, mimi nimejipanga. Ama ni aje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nasema hivi. Niko hapa na rafiki yangu governor, Mheshimiwa Obado.
Basi, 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 basi.
Sori oye! Sori oye! Sori umor! Sori urwako jatelo. Kendo ubiro chako rwake. Kendo uyie ni wang'ni lazima tutembee pamoja. Basi mwenye ako na mamlaka kubwa na zaidi, mamlaka ya kuchagua viongozi ni nyinyi. Omiyo adwa wachonu ni ya jodalawa, gi mor ma un go ni te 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 te. Wan ma e timwa, ma e mwawuothe nikech timbe moko ka wakia korgi. Timbe moko ka jo hasira, timbe moko ka jo mirima, timbe moko ka jo mganga. Adwa wachonu jodalawa, ng'ama nigi hasira mingi kama hao, kama wale wengine, wakipewa mamlaka watatudhulumu zaidi. Omiyo nafas wan go sani ma wadhi discipline gigo ya kutosha. Kendo un kaka jokarungu, un kaka joka Chieng' Ward, un kaka joka Kwara, kuyie gi chuny ma un go ni te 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 te. Karungu oye! Sori oye! Bas, uwinjo jodalawa, onge gima tek nikech uneno osiepna ni. Donge waduto wang'eyo ni 2007 alisimama na sisi. Dong kamano, na ndalogo ne en ng'ama ber maber maber. To ka gik 2013 to chako chung' gi rais marwa, donge? Ndalogo be ne en ng'ama ber maber maber. Koro sani wapenjore niya, to bernego duto te te te, kare nodhi kanye? Donge uneno ka miganga nitie gini? Kaeto koro machielo, Sori oye! Adwa wachonu machielo manotimorenwa Migori kaa. 2014, Sori oye! Vijana oye! 2014, donge unyalo paro ni nakelo rais Migori kacha? To ka nakelo rais, nowach ni ang'ama rach kabisa ni an ja Jubilee. Si walisema mimi ni mbaya kwa sababu niliingia Jubilee. Sasa inakuwaje sasa wenye walikuwa wananilaumu ndio sasa wameingia ndani ya Jubilee kabisa, wameingia ndani ndani mpaka wameharibu kila kitu. Donge uneno kaka joma richo? Bas, omiyo sani ok wadwar deal gi jomiganga, wadwa deal gi joma biro timo ne wananchi maendeleo. An kuyie pod wabiro chako duogo ka waloso timu ya kutosha. Basi asanteni sana, asanteni sana, mmefanya vizuri sana ya kukaribisha mgeni na kuweka amani ya kutosha. Asanteni sana.
Basi watu wa Sori, tumekubaliana, tumekubaliana. Si mnajua lazima tuungane ili tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Si mnajua ni itatubidi tuungane. Vile Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mtakubali tuungane watu wa Sori pamoja? Hebu nione wale wanasema tutakubali tukuungana, kuungana, kuungana. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! UDA!
Msijali, hii ni wheelbarrow tu hapa inaleta noma, msijali. Wheelbarrow hapa imeleta maneno. Sawa sawa, watu wa Sori. Sasa mimi najua kuna wafanyabiashara wa mama mboga hapa na watu wa bodaboda wako na wale wengine wa samaki wako. Mimi nawacha hapa shilingi milioni 1 yenu ya kuinua biashara yenu, sawa sawa, na nitapanga na gavana vile mtagawia hiyo pesa hapa, sawa sawa, sawa sawa. Wawinjore, Mungu awabariki sana watu wa hapa Sori, mimi nawapenda sana. Nyasaye ogwedhu kendo oritu maber, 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 maber. Mungu awabariki sana. God bless you good people. I love you guys. Thank you very much. Asante sana.